Karibu tena msikilizaji kwenye sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri Baba Yako Alikuwa Raisi. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Carlos alikuwa ofisini kwa babake na babake akamwambia kwamba ampe wizara ya mambo ya nje ya nchi ili aweze kuiongoza. Lakini mtaalamu Carlos akakataa kata kata kwamba hapana, mimi siko tayari kwa hayo mambo. Babake akamwambia kwamba wewe bado ni mtoto mdogo hujajua haki wewe. Akamwambia kwamba naijua kwa udogo wangu baba, naitambua haki jinsi ilivyo. Kwa nini sijue? Mimi ni msomi na naelewa. Huu unaofanyika sasa hivi ni ubinafsi na kujiona kwamba watu fulani ndio watu bora sana, wanastahili kula matunda ya nchi na wengine wanapaswa kuwa chini yao tu muda wote na kuwasikiliza tu na kuambulia makombo. Ndicho ulichojifunza huko mtaani ulipokuwa unaenda, si ndio? Ndicho ulichodanganywa na huyo msichana wa maisha duni ambaye unaambatana naye kila mara. Na ndio maana safari hii walipokuwa wanataka kuzuia usiende huko, nikawakataza na kuambia kwamba ukuache tu ufanye unachokiona kwamba kinafaa kwako. Madhara yake ndo haya sasa. Ukijichanganya na maskini na kukaa nao, basi akili yako lazima ifanane na maskini. Katika watoto wangu wote ni wewe pekee ndiye mwenye akili za kimaskini sana. Hata Jafaru unayemuona mgeni yupo tofauti kabisa na wewe kwa sababu akili yake ni ya kitajiri kama mimi baba yake na sio wewe Carlos. Rais Gama aliongea kwa hasira sana. Sio lazima kusema upande wako baba, hata kama nimezaliwa kwenye nyumba hii na mimi ni mtoto hapa. Penye makosa lazima niseme na siwezi kabisa kunyamaza. Samahani, sihitaji chochote kile. Ulio hapa imetosha, ila nachokushauri mzee, ukitaka usianguke baadaye, jali wananchi wako kwanza wa hali ya kawaida. Marafiki na ndugu wana kawaida ya kugeuka muda wote ule, hata kama wananufaika sana kupitia mgongo wako. Ni hayo tu baba. Carlos akaongea kwa msisitizo na kugeuka ili atoke. Carlos, Carlos, babake alimuita kwa hasira sana. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, basi baki na mimi katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili kujua nini kinaendelea. Babake alikuwa rais ndo simulizi yetu, Elia Gweje ndo mtunzi, director ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaji, YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp ni 0677062012. Baki na mimi kwa burudani zaidi. Carlos hakukubali hata kidogo cheo cha waziri wa mambo ya nje alichokuwa anataka kupewa na baba yake, na ni mtoto pekee ambaye alikuwa mpinzani wa kinachoendelea tofauti na wengine wote. Maisha mazuri na uhakika kwenye familia yake hayakumfanya awe mbinafsi hata alipokuwa ameona mambo hayaendi sawa. Njiani alikutana na mchumba wake Yvonne. Carlos, my love, Yvonne, nimekumisi sana. Msichana huyo alimkumbatia akijidekeza kutokana na wasiwasi aliokuwa nao kwamba huenda alichokifanya kwa Rosie kimejulikana. Asante. But mbona unaonekana kama upo sawa? Kwa nini nipo sawa tu mimi? Kweli, kweli. Hajambo Rosie. Hajambo. Kwa nini? Mbona umeshangaa hivyo? Ni maajabu kwamba kuona unamuulizia Rosie hali yake wewe. Kwa hiyo unaona kwamba mimi ni mbaya kwa Rosie namchukia au? Sijamaanisha hivyo Yvonne. Basi sawa. Tunaweza tukatoka angalau tukaenda mahali kidogo to spend time hivi me and you Carlos. I miss those moments. Akamaanisha kwamba tukatumia muda pamoja mimi na wewe, nimeyakumbuka sana mazingira. Aliongea huku akiwa amemshika begani. I have a lot to do Yvonne. I'm sorry, maybe another time. Akamaanisha kwamba na mambo mengi sana ya kuyafanya Yvonne, samahani, labda kwa wakati mwingine. Alijibu na kumpita kinena safari yake, lakini Yvonne hakukubali, akamshika mkono na kumvuta. You have no time for me. Then you have with whom? Tell me the truth. Akimaanisha kwamba huna muda na mimi, sasa una muda na nani? Niambie ukweli. Yvonne, what are you talking about? Akimaanisha kwamba unaongea nini Yvonne? Najua anayesababisha haya yote kati yangu mimi na wewe ni nani? Ni Rosie. Niambie ukweli, mimi na Rosie unayempenda ni nani? Sema tu hapa hapa. Yvonne alipayuka kwa sauti kali na wanafamilia wakiwa wanawatizama wawili hao jinsi walivyokuwa wanapandishana sauti. Na vipi kama nikisema ni Rosie? Unasemaje Carlos? Yvonne macho alimtoka baada ya kupewa jibu asilolitegemea tena mbele ya wanafamilia akiwa mama yake Bisekela, wote wakiwa wamepandishiana sauti kwa hasira. Yvonne alikuja mbele ya Carlos wakati mbaya sana ambao kijana huyo alikuwa ametoka kubishana na babake ofisini. Upande mwingine Rosie alikuwa na familia yake mpya, Rosena na mama yake, msichana huyo ambaye tangu kuzaliwa hajawahi kuwa na familia, hamjui mama wala baba. Dada Rosie, mbona umenyong'onyea sana? Hujachangamka? Rosena alimuuliza alipokuwa ameona amekaa peke yake. Hamna, nipo sawa tu. Au kwa sababu Carlos ameondoka? Hapana, sio kwa sababu hiyo. Mimi sikuwahi kuwa na familia tangu nizaliwe. Sasa ninyi mmekuwa ni familia yangu, najisikia vizuri sana. Na ndio maana kuna wakati nakaa peke yangu tu hivi nikiwa nawaza tu nimefikaje fikaje hapa. Usijali dada, mimi ndiye mdogo wako na yule pale ni mama yetu. Sio mama Rosena tena, ni mama Rosie yule. Na haya ndo maisha yote tumeyapata hapa kwa ajili yako dada. Bila wewe nisingetoka kule kwa yule Auntie J, na bila wewe tusingemfahamu Carlos na kupata maisha haya. Rosena alimlalia mapajani akideka, Rosa akaanza kumshikashika nywele zake. Sio kweli. Kweli tena Carlos anakupenda sana dada. Ila wewe tu ndio ambaye unalingalinga sana. Ningelikuwa nimechap kwa haraka, Nimeshasema ndio. Karosi ni mchumba wa mtu, ndio yule wa Ivone. Sahau kabisa kuhusu ndoto zako za mchana hizo. Lakini kwani wameoana? Bado hata hawajaoana wala nini. Dada, tumia nafasi vizuri, acha kabisa kukaa nyuma nyuma hapo, shauri yako tu. Tunaweza kubadili mada Rosena. Ila ndio ukweli, nimeshakwambia hivyo. Karibu sana. Karibu mpaka ndani. Wakamsikia Mama Rosena akiwa anamkaribisha mgeni, akageuka na kutazama. Rosa akamwona yule mzee aliyewahi kumgonga na gari, aliyewahi kumsaidia kipindi alipokuwa ametekwa na wanaume wasiowafahamu. Karibu. Rosie alimkaribisha mzee huyo ambaye alikuwa amewapungia tu mkono huku akiwa anatabasamu, ambaye walimkaribisha kiti, akaomba maji ya kunywa. Unaitwa nani binti yangu vile? Naitwa Rose. Oh, Rose, jina zuri sana. Wazazi wako wako wapi? Sina wazazi mimi baba. Huyo si mamako? Hapana, sio mamangu. Wazazi wangu sijabahatika kuwa nao kabisa na siwajui. Pole, lakini mimi nawajua wazazi wako binti. Mimi nakufahamu. Alimwambia kauli ambayo ilimshtua sana. Unawafahamu wazazi wangu? Kwani wewe ni nani na hapo umepajuaje? Rosa kamuuliza mzee huyo ambaye alitabasamu kabla hajajibu swali yake. Upande mwingine kwenye jumba la Jenerali Chogu msituni, simu yake ya mkononi iliita akiwa amesimama na tajiri Jigija aliyekuwa amehamia kwenye makazi yao kutokana na kuwekwa katika orodha ya magaidi na wahaini wanaotafutwa na serikali ya Rais Gama popote pale walipo. Na donge neno la milioni ya pesa likitangazwa kwa mtu ambaye atafanikisha kupatikana kwake. Familia ya tajiri ilikuwa imeshahamishiwa nje ya nchi kabla hata mambo yajaribika huko yakikwama kutoka ndani ya nchi kwa sababu ya viwanja vyote vya ndege. Ulinzi ulikuwa mkali kwa ajili yake, kama angeonekana tu basi angeishia mikononi mwa jeshi la polisi na kupelekwa gerezani na pengine hata kunyongwa mpaka kufa kwa sababu ya kumtishia rais aliye madarakani. Kosa ambalo adhabu yake ni kifo. Simu ya Jenerali Chogu iliita, akawa amepokea na kuweka sikioni. Diana, Chogu nimekupigia ili nikwambie kwamba maombi yako nimeyakubali ila kwa sharti moja tu. Mke wa Rais Gama kaongea kutoka upande wa pili wa simu. Bila shaka nieleze tu hilo sharti. Utakapomchukua mwanamke wako Aminata na mtoto wako, basi hakikisha kwamba hawatarudi tena huko kwenye familia yangu, kwa sababu pindi watakapokuwa wamekanyaga tena basi ni mimi nitakayekuwa nimemalizana nao kwa mikono yangu mwenyewe. Wala usihofu kuhusu hilo. Usijali Diana, hakikisha tu kwamba wanafika mikononi mwangu wakiwa salama salimini, na mimi nitahakikisha hakuna anayerudi kukusumbua. Kila mtu na afanye mambo yake mwenyewe. Wewe endelea na familia yako na mimi nipate ya kwangu, mwanamke wangu na mwanangu pia. Nitakufanyia hivi kwa ajili ya hili tu na wala si kwa ajili ya jambo jingine lolote lile baada ya hili. Na kuonya, maana wewe bado ni adui wa familia yangu na serikali ya mume wangu pia. Uadui wetu haujaisha na hauwezi kuisha. Asante. Bi Diana alijibu na kukata simu. Nadhani hujanijua vizuri Diana. Aminata na mtoto wangu pindi atakapokuwa nimepata sita kuacha hivi hivi. Lazima niharibu ya familia yako kupitia jambo hili hili. Subiri uone kichwa changu kilivyo na akili nyingi wewe. Jenerali Chogu alitabasamu kwa anatazama simu yake. Mabibi na mabwana, haya ndo makazi yangu mapya ambayo nimewaalika kwa ajili ya kula na kunywa na kuburudika. Jisikieni mpo nyumbani, na aliyesimama hapa ni mtoto wa rais ninayezungumza nanyi, naitwa Jafari Andreas Gama. Jafari akaongea na kufungua kizibo cha chupa ya champagne akiwa ameandaa sherehe kwenye jumba lake la kifahari alionunua baada ya kuingizwa mamilioni ya pesa na baba yake, akiwa amewaalika marafiki zake waliokuwa wametoka nje ya nchi na wale wanaoishi hapa nchini na kuifahamu familia yake kwa kipindi kirefu kuja kusherekea. Watu wote walipiga makofi kumshangilia, vijana tu ndio ambao walikuwemo kwenye sherehe hiyo, huku muziki ukifunguliwa. Nilizani kwamba ni masiara bwana, kumbe kweli wewe ni mtoto wa rais. Rafiki yake alikuwa ametoka Italia aliongea akiwa ameongozana. Ndio hivyo ndugu yangu, sasa nikudanganye ili nipate nini labda. Na kabla hajafanya mazoezi test yake, msichana mmoja alimgonga na kumwagia juice kwenye shati lake. Wakasimama yeye na rafiki yake wakimtizama msichana huyo. Samahani jamani kakaangu, sikukuona, aliwaambia kwa sauti ya chini. Bila samahani mrembo. Jafari akaongea huku macho akiwa yamemtoka alipokuwa amemwona msichana huyo mzuri na mrembo mpaka amepitiliza. Acha tamaa, utakufa wakati sio wako Jafari, rafiki yake alimwambia. Acha nife tu, sio kwa msichana kama huyo. Hebu tazama vizuri alivyo. Sura, shape, rangi ya chocolate, mbali zaidi cheki ile sambamba anavyonesa nesa ndani ya nguo ya ndani ya gauni. Aise, ni nani kwani huyo msichana? Hata mimi sijamjua bado. Afuatilia basi vizuri, unipe taarifa zake. Sasa kwani mimi simtaki Jafari au? Acha zako bana, fanya mambo. Nenda mwenyewe. Mtoto wa rais wewe. Hakuna kinachokushinda hapo. Mtoto ukimkosa nitakushangaa sana wewe. Rafiki yake alimshika begani na kumwacha Jafari mwenyewe akimtazama msichana huyo ambaye alijikuta akiwa anamtamani na hakutaka kulaza damu kumfuata taratibu wakati muziki ukiendelea. Hai, alimsalimia msichana huyo aliyekuwa amegeuka taratibu akiwa amekaa mwenyewe. Hai tu, alimjibu kwa aibu ya kisichana. Mbona umekaa mwenyewe, hauna hata company? Hamna shida, nimeamua tu.
Umekuja na nani wewe ambaye amekuacha tu mwenyewe hapa bila hata kampani? Niliyekuwa natakiwa kuja naye, yani aliyekuwa amenialika, amepata dharura na ameshindwa kuja, sasa nikajikuta nakuja peke yangu tu. Oh, sawa, usijali, mimi nitakuwa mwenyeji wako. Nitakuwa mwenyeji wako hapa. Asante. Unaitwa nani? Naitwa Queen. Okay, naitwa Jafar Andreas Gama, mtoto wa rais, nakufahamu. Aha, si nikasahau bwana. Akumbuka nifahamu. Jisikie upo nyumbani Queen. Nikwambie kitu? Niambie tu, wewe ni mrembo sana, sijawahi kuona. Sio kweli. Msichana akatazama chini kwa aibu. Niamini ninachokwambia, hakuna msichana mrembo humu ndani kama wewe. Sijawahi kuona. Asante. Msichana huyu mrembo hasa alitikia kwa aibu akizidi kumchanganya Jafari ambaye alijikuta akiwa anavutiwa sana na msichana huyo. Upande mwingine Rosie bado alikuwa hajaelewa alichokuwa ameambiwa na mzee huyo asiyemfahamu. Unazungumza kuhusu nini samani? Nazungumza kuhusu asili yako, ulipotokea. Bana mangu hawapo, siwajui walifariki, wewe nani mpaka wajue? Mimi nilikuwepo wakati wakifariki. Ninajua vizuri sana kuliko wewe unavyokuwa nadhani. Na wewe mwenyewe nakufahamu sana. Bado sikuelewi. Mimi sikufahamu, sasa unawezaje kunifahamu? Kwa sababu nimeona kitu kwako ambacho kinafanya nikujue kwamba ni nani. Kitu gani hicho? Hiyo alama kwenye mkono wako. Je, umewahi kuijua imetokana na nini? Rosie aliulizwa kama jitazama kwenye mkono wake wa kulia kulipokuwa kuna kovu la duara. Nimeshajitazama. Umewahi kujiuliza hilo kovu limetokana? Hapana, nilikuta tu kwenye mkono wangu. Basi hilo kovu lina maana kubwa sana kwenye mkono wako. Ni alama ambayo mtu aliiweka ili hata baada ya miaka mingi sana kupita basi ujulikane ni wapi ulipo. Nani aliniweka? Mama yako mzazi wakati anapoteza maisha. Ulimuonaje muonaje? Umemjuaje? Namjua Rose, na kufupisha sana maelezo nikwambie tu hivi, babako alikuwa rais. Babangu alikuwa rais kivipi? Rose akauliza kwa kushtuka sana. Ndio, wewe ulizaliwa Ikulu, babako alikuwa rais. Alimwambia huku Rosena aliyekuwa amesimama pembeni naye akawa amesikia sentence hiyo iliyomfanya Rose asimame. Upande mwingine ndani ya jumba la rais Ikulu wa Ivone hakuamini alichokuwa amekisikia kutoka kwa mchumba wake Karosi. Macho yalimtoka pale jina Rose lilipokuwa limetajwa mbele yake alipokuwa ameuliza kati ya na msichana Rose nani ambaye ni bora. Hapana Karosi, haiwezekani. Ivone akaongea kwa hasira na kugeuka akiwa anakimbilia chumbani kwake. Hivi mimi nimeongea kitu gani, mbona sielewi? Karosi aliuliza kimoyomoyo kana anashangaa. Jina lako kama litaja hata mwenyewe hakujiandaa kulitaja na kujikuta akiwa anaropoka tu. Enough is enough. Nimechoka kumwona binti yangu kila wakati akivunjiwa heshima yake humu ndani. Bisekela mama mzazi wa Ivona aliongea na ndipo Karosi alipogeuka na kuona na familia kama imesimama wanamwangalia. Kumbe akati anajibizana na Ivone hakugundua kama kuna watu walikuwa na Bidiana alimfuata taratibu na kusogea karibu yake. Oh Rosie, yule msichana ndo ambaye amekuwa mchumba wako siku hizi Karosi. Mama tafadhali, sikumaanisha hivyo ila nini? Usinifanye mimi ni mjinga Karosi. Nimesikia kila kitu. Kila ulichokisema hapa na kwa bahati nzuri umeongea mbele yetu sasa. Unajua nitakachokifanya kama mama yako sasa hivi ni nini? Ndoa. Baada ya siku 3 utafunga harusi na Ivone. Ili asije akatokea kama dada yako Adela. Mnaanza vizuri alafu mwishowe mnakuja kuacha wachumba wazuri na kwenda kuvamia watu wasiokuwa na hadhi yenu. Lakini mama, siwezi kunyamaza. Sitaki tena neno lolote zaidi Karosi. Nilichokisema ndicho hicho hicho ulichokisikia, na jambo jingine ni hili hapa. Naombeni wote mnikaribie, nataka nizungumze na mnisikie. Bidiana aliwaita wanafamilia wakawa wamekuja wote karibu yake. Andrea, Adela, Bisekela, mama wa Ivone na ndugu wengine. Kesho kutwa itakuwa ni ndoa kati ya kijana wangu Karosi na binti yetu wa Ivone. Nampiga marufuku Karosi kutoka ndani ya hii nyumba na hili eneo lote kuanzia sasa hivi mpaka ndoa yako na Ivone itakapokuwa imefungwa kesho kutwa. Na akithubutu kutoka humu ndani basi mbele yenu ninaapa hatakuwa mwanangu tena. Neno hili mlisikie na wala sitokuja kubadilisha. Atachagua familia yake mpya, mimi sitokuwa mama yake tena na wala yule hatakuwa baba yake tena, na Adela, Andrea na familia yote haitokuwa familia yake tena. Karosi achague moja kati yangu mimi na huyo msichana sieleweka. Nimemaliza. Bidada akaondoka taratibu baada ya kumwachia mtoto wake mtihani mkubwa sana maamuzi. Karosi alikosa kujibu na chakoma alibaki kama amejishika kiunoni tu kwa kuona familia wote wakiwa wanamtizama na mama yake akiwa ameapa kiapo mbele yao wote. Ofisini kwa Rais Gama, Jenerali Mbasha aliitwa akaingia na kumpigia saluti bosi wake huyo. Na Mheshimiwa Rais, kuna nini kinachoendelea? Mbona nasikia kelele huko? Ni Karosi na mchumba wake wa Ivone wamepishana kidogo na akamwambia habari za Karosi sitaki kabisa kusikia tena. Sawa Mheshimiwa Rais, nimeitikia wito wako. Jenerali Mbasha alijibu. Rais Gama kaingiza mkono kwenye drawer ya meza yake na kutoa karatasi. Kamata hii. Ya nini mheshimiwa? Hapo kuna majina mawili nimeandika yatakaorithi kiti cha urais. Umeona? Nimeona Mheshimiwa Rais. Nisomee.
Ni Jafari na Andrea. Lakini kwani una mpango wa kustaafu mwenyewe? Hapana, ila nimeandika hayo majina ili kama siku nikaribia kufa basi uniletee. Jina nitakalokuwa nimelikata kwa kalamu ya wino silo nitakalokuwa limechukua mamlaka yangu, ila jina nitakalokuwa nimeliacha salama basi bila kuligusa ndio litakalochukua nafasi yangu. Nadhani tumeelewana. Ndio Mheshimiwa Rais. Jenerali Mbasha alijibu na kupiga saluti. Oh, kama ulikuwa unawaza hivyo baba, basi umechelewa sana. Jina ni moja tu, Andrea. Andrea aliongea kimoyomoyo wakati akiwa yupo kwenye mlango wa chumba cha ofisi ya babake akichungulia na kuwaona, akisikia kila wanachokiongea. Baba yangu alikuwa rais kivipi? Bado sijakuelewa kabisa. Rosa kamuuliza mzee huyo ambaye alisha kutabasamu tu kisha kainuka. Namba yangu hii hapa, utakapotaka kujua mengi zaidi kuhusu babako nitafute. Alimpa kadi ya mawasiliano na business card kisha akaanza kuondoka taratibu, wote wakamtizama kwa mshangao. Si Rose, si Rosena wala mama yake. Babangu alikuwa rais? Rosa akajiuliza huku anageuka na kuwatizama Rosena na mama yake. Inawezekana, mama Rosena akamjibu. Usiku uliingia, sherehe ni party ikiendelea ndani ya jumba la kifahari la kijana Jafari na majira ya saa 6 za usiku. Wageni wote mmoja baada ya mwingine walianza kuondoka kwenye makazi hayo. Akiwemo yule msichana ambaye Jafari alikuwa amevutiwa naye, alijitambulisha kwa jina la Queen. Jafari akamuona wakati akiondoka na kumfuata mbio mbio. Queen alimshika mkono. Jafari, ndio unaondoka? Yep, naenda. Usiku mwema. Unaondokaje peke yako sasa? Umekuja na usafiri wote? Hapana. Nimekuja mwenyewe tu, ila nitaita tu taxi, usijali. Hapana, haipendezi kabisa ukaondoka peke yako, ngoja nikupeleke. No Jafari, wewe malizia palipobaki. Wala hakuna kilichobaki hapa. Wageni wote ndo wanaondoka tu hapo. Usije Jafari, mimi nitakwenda naye mrembo, nitampitishia kwake. Rafiki wa Jafari aliingilia maongezi yao, akaa mbali maneno. Jafari alimkazia macho. Oh, samani, nilikuwa natania tu. Maneno alinyosha mikono alipoona Jafari amemkasirikia kisa tu kutaka kuondoka na mrembo huyo kumsindikiza. Nitakupeleka, alimwambia Queen. No Jafari, ni no excuse, twende. Alimshika mkono. Jafari please, haina haja ya kuwasumbua walinzi wako wa kusindikiza tu mpaka kule, alafu mimi naogopa mabunduki yao yale, nitakwenda mwenyewe tu. Hatuendi na msafara, tunaenda wenyewe tu, nisubiri. Alimwambia msichana huyo na kumfuata rafiki yake Maneno. Yameshaisha rafiki yangu, yani hujasahau tu. Nilikuwa nakutania muda ule bana. Maneno ajitetea alipoona kwamba anafuatwa tena na Jafari. Nipe funga gari lako Maneno. Gari langu hili. Wewe nipe tu. Nataka nimpeleke huyo msichana kwao. Sasa Jafari, si ndinga lako lile pale lipo tena kali kabisa na la mamilioni, mamilioni 200 huko, alafu unataka tena kuchukua gari langu. Maneno, unanipa unipi? Nakupa. Demu mchukue na gari langu pia uchukue. Sio fair kabisa hiyo bro. Narudisha alafu nitakununulia jingine soon. Ah, nimeashika maneno yako, usizani kwamba nitasahau. Maneno alitoa funguo na kumkabidhi Jafari. Ila Maneno, nisikilize jambo moja. Nampeleka yule mtoto mzuri kwao na sitaki hao walinzi sijui eti wana usalama wajue kama nimeondoka. Kwa hiyo itabidi ubaki hapa hapa, narudi usiku huu. Ila ni hatari kutoka usiku usiku peke yako tu. Kumbuka kwamba wewe sio kama sisi sasa hivi. Wewe mtoto wa rais, maadui ya babako ni wengi sana. Hakuna anayejua baadaye. Jafari akamwambia rafiki yake huyo na kumfuata msichana mrembo Queen. Kisha kama toka naye wakame kwenye gari la Maneno walipokuwa wamezama wakaondoka bila hata mtu yote kujua. Safari pamba moto huku msichana Queen akiwa kimya, macho ya Jafari yakiwa kwenye mapaja ya mwanadada huyo mrembo kweli kweli ambaye alikuwa amemwegemea akiwa anasinzia. Ulienda ukitaka kumtoka wakiwa wameshatembea kilomita kadhaa. Pole, umechoka sana eh? Ah, nimechoka mno. Ndo naishi huku, mbona mbali sana? Naishi huku na shangazi yangu ila yeye amesafiri, kwa hiyo ameniacha na mtoto wake tutulinde nyumba. Ni hapo tumefika. Oh, kumbe ni hapa. Mbali sana ise. Alisimamisha gari lake mbele ya nyumba hiyo yenye gate ambalo lilikuwa lipo kimya sana. Asante sana. Queen alimjibu na kushuka kwenye gari kwa kuwa analishusha gauni lake lililokuwa linapanda panda juu. Jafari akamshika mkono. Queen, abe. Narudia tena kwamba ni mrembo sana. Asante, nikutakia safari njema, ila leo kazi ninayo ase. Kazi ipi tena? Ya kulala peke yangu. Nimekumbuka mtu wa shangazi aliniambia kwamba harudi sasa nyumba nzima hii kulala mwenyewe ndo. Aise. Ila nitajikaza hivyo hivyo. Ah, kumbe nawe ni mwoga. Nyumba kubwa ya alafu kulala mwenyewe naonaga aise. Kama watu watakuja kunichungulia dirishani vya alafu umeme ndo hamna. Basi nikusaidie kukulinda usiku wa leo. Jafari wewe nenda tu, utachelewa. Hapana, siende leo, nitalala papa kukulinda mpaka asubuhi. Jafari hapana, usiongeze neno. Alimwekea kidole mdomoni huku naye akiwa anashuka kwenye gari na kumvuta msichana taratibu mpaka mbele ya geti lao. Queen akafungua mlango na kuingia na Jafari ambaye alidhamiria kulala kwenye nyumba hiyo, na geti likafungwa. Muda huo huo walipoingia tu gari dogo likasimama mita kadhaa kutoka ilipo nyumba hiyo na taa zikazimwa.
Dereva gari aliongea na simu akiwa na wenzake wawili nyuma, wote wanaume. Vipi wewe mjinga mjinga ameshafika kwenye hiyo nyumba? Sauti kasikika upande wa pili wa simu. Ndio, yupo na yule msichana wameingia ndani. Basi sawa, hakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Kazi kwenu. Bila shaka bosi. Jamaa huyo alijibu na kuwatizama wenzake nyuma akiwapa ishara kwamba dakika chache zijazo wataanza kazi waliotumwa. Upande mwingine kwenye jumba la Rais Ikulu, Andrea alitazama simu baada ya kumaliza kuzungumza na mtu. Mamake alimfuata akitokea nyuma. Andrea, mama, umefikia wapi ile kazi niliyokupa? Dakika chache zijazo utapata majibu. Safari Jafari sidhani kabisa kama atatoboa. Wait and see mama. Akimaanisha kwamba subiri na uone mama. Aliongea na kutabasamu vizuri. Hatuwezi kuruhusu mtu yeyote aingilie mambo kwenye familia hii. Bidiana aliongea bila kujua kwamba Carlos aliyekuwa anapita kwenye korido anaelekea bustani amejibanza na wasikiliza. Kuna jambo gani baya mama na Andrea alilopanga kwa yule Jafari? Na mbona mpaka usiku hajarejea nyumbani? Carlos alijiuliza wasiwasi ukimwingia. Upande mwingine chumbani, Adela alikuwa ameshika chupa ya maji mkononi huku akiwa anafungua karatasi na kutoa vidonge vitatu vya dawa kisha akaviweka kiganjani huku mkono mwingine akiwa na chupa ya maji. Kuna haja gani ya kuendelea kukaa na mimba ya mtu anayeitwa kaka? Bora nitoe tu kabla watu hawajajua kinachoendelea, lakini sitasahau hiki kilichotokea kati yetu na Jafari pamoja na kukupenda kote leo hii umekuwa kakaangu. Adela aliongea mwenyewe kwa anavitazama vidonge hivyo na kutaka kuvipeleka kinywani. Adela aliita huku mlango ukiwa unafunguliwa kabla hajameza vidonge hivyo haraka sana kavificha nyuma mgongoni baada ya wifi yake Lydia mke wa Andrea kuingia. Abe wifi, mbona maji mkononi unameza dawa? Hapana, simezi kitu na kunywa tu. Oh, nimekuja kukutazama tu, unaendeleaje? Alimjibu kwa kana anatazama chini na kuona kikaratasi cha dawa kilichopeperuka mguuni mwake kutokana na upepo wa feni, akainama kukiokota. Salama wifi, nipe hicho tafadhali. Ha, ulikuwa ukitoa mimba Adela? Lydia akamuuliza alipokuwa amekisoma karatasi hicho macho yakimtoka. Wifi nipe. Alimpora wifi yake huyo kijikaratasi hicho na kuinuka akitaka kukificha kwa nyuma, akamejisahau vidonge vilivyokuwa anataka kumeza vikaanguka chini. Wifi yake akatoa macho zaidi. Ulitaka kujifanya nini Adela? Kujiua au kutoa mimba? Usije kumwambia mtu wifi, hii iwe siri yako tu. Siri ipi? Hebu wacha kwanza nivione vidonge ulivyookota. Walisikia sauti wote wale wakageuka na kumuona mama yake akiwa yuko mlangoni ameshaingia chumbani kwa binti yake huyo. Akasogelea na kumuomba vidonge na vikaratasi. Adela akampa mama yake kwa wasiwasi mkubwa sana. Mama, nilikuwa tu nina alishika kigumizi. Yaani ulitaka kutoa mimba Adela? Akauliza swali ambalo lilisindikizwa na kofi zito la shavuni lilokuwa limemwingia kisawasawa. Waivone muda wote alikuwa chumbani ametulia tuli tu kwa akiwa anatizama chakula alichokuwa ameletewa akigoma kula kwa sababu yalichofanywa na Karosi. Nimejitahidi sana kugoma kula lakini sijawahi hata siku moja kukaa bila kula. Hapa naona njaa imeshaanza kunikamata hapa. Ngoja nile tu nitazuka kama vile nimegoma kula. Alijisemea mwenyewe na kuchukua chakula hicho alichokuwa ameletewa kama lisali moja lililopita, lakini alipokula vijiko vitano tu mlango wa chumbani kwake uligongwa. Haraka haraka akajifuta futa mdomoni na kukiweka chakula vizuri ili asijulikane kama amekula. Mama yake akameingia chumbani. Wewe jana mpaka sasa hivi una shida gani lakini? Asiwezi kula mama, sijisikii kabisa. Kisa Carlos ndio ujitese namna hiyo. Hauwezi kuelewa mama ninachokipitia. Usifanye hivyo Yvonne. Tangu uzaliwe hujawahi kukaa na njaa sasa. Yaani uanze kujitesa sasa kisa tu mwanaume. Akadiri miezi ya ndoa yangu na Carlos inapokwenda karibia ndipo majanga yanapokuwa yanaongezeka mama. Na haja gani ya kukula kwa raha gani labda ndio nayo. Yvonne, mmeniacha peke yangu. Lakini mimi nataka kuku. Mama, leave me alone please. Akimaanisha niache peke yangu tafadhali. Yvonne aliongea kwa ukali mpaka mamake akashtuka na kuogopa. Sawa, naenda. Sawa, lakini ule binti yangu mzuri, sawa. Aliongea na kufungua mlango akatoka na kumwacha msichana wake huyo peke yake ndani ya chumba hicho. Mimi sitaki kusumbuliwa saizi. Sitaki kubembelezwa na mama. Namtaka muhusika tu. Waivone, Waivone, kula kula kula, usumbufu tu hapa. Alimlaumu mama yake na kuvuta sahani ya chakula akaendelea kula. Alipokula vijiko vitatu vingine mlango uligongwa tena. Leave me alone mama, don't you understand me? Akumaanisha kwamba niache mwenyewe mama, kwani unielewi? Aliongea tena akizani kwamba ni mama yake amerudi. Ni mimi Carlos hapa. Sauti ya mwanaume ikasikia. Oh Carlos, huyu ndiye ambaye nilikuwa namtaka sasa. Waivone akajifuta futa chakula mdomoni na kuweka vizuri kile kilichopo kwenye sahani ili asijulikane kama alikuwa anakula, kisha kama amejilaza kitandani na kujifunika kabisa shuka akijifanya anatetemeka. Wakati huo Carlos akawa amefungua mlango na kuingia ndani kiunyonge sana. Waivone, haukuwa na haja ya kuja chumbani kwangu Carlos. Aliongea kwa sauti ya chini sana huku akiwa anakohoa kwa makusudi. Nimeona ni vyema nije kukuona.
Hata haikuwa na ulazima Carlos, leave me alone please. Akimshika kama niache peke yangu tafadhali. Siwezi kuendelea kukuona kwenye hali ya Yvonne. Huwezi kuona lakini wewe ndiye sababu. Naelewa na ndio maana nimekuja ili kukuomba msamaha kilichotokea. Niliteleza tu. I'm sorry Yvonne. Ulikusudia Carlos. Umenidhalilisha mbele ya watu wote, mbele ya mama yako na hata mama yangu pia. Nenda kwa Rose uliyemtaja. Mimi sina neno tena. Nimekubali. Yvonne kaongea huku machozi yakimlengalenga machoni lakini kwa kujikamkamua sana. Hapana, useme hivyo Yvonne. Alikaa pembeni mwa kitanda chake na kumshika. Don't dare to touch me Carlos. Akamwonyesha kwamba usubutu kunigusa Carlos. Aliutoa mkono wake kwa nguvu. Yvonne, pia nimekuja nikuambia kwamba kesho kutwa tutafunga ndoa mimi na wewe. Carlos akaongea. Yvonne akamgeukia. Usitumie mwenyewe kunidanganya Carlos, mimi sio mtoto mdogo. Hapana, sikudanganya Yvonne. Kesho tunaanza taratibu na kesho kutwa tutafanya harusi yetu. Kweli Carlos? Kweli kabisa. Carlos ajibu kwa kitabasamu. Yvonne akamenyanyuka kitandani na kumkumbatia mwanaume huyo. Nakupenda sana Carlos. Nakupenda pia Yvonne. Alimjibu, Rosie imekula kwako. Carlos sana nioa kesho kutwa haraka sana, na akisha nioa lazima nije huko huko kuhakikisha kwamba unaona kilichotokea kati yetu, na akisha nioa lazima nije huko huko kuhakikisha unaona kilichotokea katikati yetu, au nitakualika siku hiyo kwa makusudi kabisa. Yvonne kaongea kimoyomoyo. Wakati huo Carlos akawa amemkumbatia. Upande mwingine tayari Jafari alikuwa ameshaingia kwenye nyumba ya msichana huyo aliyemkaribisha kwenye kochi, kisha akaelekea chumbani. Muda huo umeme ukawaka kwenye nyumba hiyo na ulizaniwa kama umekatika, lakini kumbe ulikuwa umezimwa tu kwa makusudi. Msichana huyo akarudi sebuleni akiwa amevaa kanga nyepesi na ambayo ilikuwa imemchora mwili wake mnene kiasi wenye upo namba 8 na kuzidi kumfuruka Jafari. Utaoga Jafari? Hapana, sitaoga. Unataka kwenda kuoga? Ya, ila sikutamani kuoga peke yangu, nilizani kwamba tutaoga wote. Oh, basi nitaoga lakini sina nguo za kubadilisha. Alikurupuka kwenye kochi na kusimama. Usijali Jafari, nitakupa. Msichana huyo alimsogelea taratibu na kuanza kumfungua vifungo vya shati lake huku akiwa anatazamana uso kwa uso, macho kwa macho. Una mpenzi? Hapana, nipo single tu. Niambie ukweli, usinifiche kweli. Kwa nini nikufiche Jafari? Mimi nipo single. Hata mimi nipo single. Unanidanganya. Mtoto wa rais unawezaje kuwa single wakati wasichana wapo kibao na kila kitu unachokitaka wasichana unacho? Sura, umbile, rangi nzuri na zaidi pesa ambayo ndio silaha kuu sana kwa wasichana, kwa msichana yote yule. Hautoamini ila ni ukweli ninachokuambia. Nipo single na ndiye ambaye nataka tuunganike tuitengeneze dabo. Aliongea huku akiwa anashika mabega ya msichana huyo mrembo. Mimi ndio wewe kweli. Lakini mimi ni shh. Alimwekea kidole mdomoni asije kaendelea kuzungumza na kuishia tu hapa. Akamshika kidevu cha mwanadada huyo mrembo na kukisogeza kwake. Midomo ikagusana na akaanza kupigana mabusu ya mahaba huku mikono ya Jafari ikimpapasa papasa msichana huyo kwenye mabega yake, akishusha mikono yake mpaka kiunoni na kumtomasa tomasa. Queen alifungua vifungo vyote vya shati la Jafari. Mwanaume akamshika na kumbeba mikononi juu juu, safari moja kwa moja kuelekea chumbani. Jafari, utaniangusha jamani, alilalamika kwa kudeka. Nikikuangusha ni sawa na nimejiangusha mimi mwenyewe, alimjibu na kumtupia kwenye kitanda kikubwa cha 6 kwa 6, huku kanga aliyokuwa amejifunga mwanadada huyo ikifunguka mwilini na kabaki mtupu. Jafari naye akamalizia kuvua suruali na kupanda kitandani. Shughuli ya kitandani iliendelea kati ya Jafari na mrembo Queen kama alivyojitambulisha. Hatimaye wote wawili walikuwa hoi baada ya kumaliza wakiwa wamelala na tazama juu. Nimeenjoy sana Queen. Wewe ni mzuri nje na ndani. Asante Jafari, samahani. Alishuka kitandani. Unaenda wapi? Sebuleni mara moja. Kuna kitu ambacho nimekisahau. Alimwambia na kumbusu shavuni. Jafari akatabasamu. Queen akatoka na kwenda sebuleni akimwacha mwanaume kitandani. Muda huo simu ya Jafari ambaye ilikuwa mezani iliita. Alipotazama namba ilikuwa ni asiyoifahamu. Una namba ananipigia saizi? Alijiuliza na kupokea. Halo, naongea na Jafari mtoto wa rais? Sauti ya mwanaume ilimuuliza. Sema shida yako. Nilikuwa nakupa onyo kuwa makini, kuna watu lazima watakuwa na kufuatilia na wamekuandalia mtego, na ingelikuwa ni vyema kama ungerejea nyumbani kwenu Ikulu usiku huu. Unaongea wewe kama nani na umejuaje kama sipo nyumbani Ikulu? Mimi kama mtu ninayekufahamu. Mwanamume aliongea. Jafari akawa amekata simu kwa hasira. Vipi kama atakuwa ananiambia ukweli huyu mtu? Na ni nani hasa mpaka amefahamu kama mimi sipo nyumbani Ikulu wakati huu? Alijiuliza mwenyewe. Haraka sana kama ilifuata dirisha na kuchungulia dirishani kwa mbali, akawa ameona gari nje ya uzio wa nyumba hiyo, tena likiwa limezima taa zake zote. Mwanga mdogo wa mbaramwezi ulimsaidia kuliona. Akaingiwa na mashaka na kutafuta kitu chochote kile cha kumsaidia ndani ya chumba hicho. Akabahatika kuupata mkasi tu na kukimbilia sebuleni, lakini machale akamcheza. Akafungua mlango wa chumbani taratibu bila hata kelele na kumkuta msichana Queen akiwa anazungumza na mtu kwenye simu. Mimi kazi yangu nimeshamaliza, sasa kazi kwenu. Yupo chumbani amelala, njooni tumchukue.
Msichana yule aliongea na kugeuka nyuma, akashtuka alipomwona Jafari amesimama mlangoni na kumwangalia. Waje wamchukue nani? Wewe ni nani haswa? Jafari akamuuliza huku akiwa ameficha mkasi wake nyuma mgongoni. Upande wa pili kwa Rose huku hakutaka kusubiri. Usiku huo aliwasiliana na yule mzee kwenye simu na kwenda kwake kumtembelea ili aijue historia yake vizuri kama mzee huyo alivyokuwa amemwambia. Mpaka usiku wa saa 8 hakulala ndani ya nyumba ya mashambani ya mzee huyo akiwa ameongozana na Rosena ambaye alishapitwa na usingizi. Kama nilivyokuambia Rose, wewe ni mtoto wa rais wa nchi ambaye alifariki miaka zaidi ya 20 iliyopita. Na sio kufariki tu, ila aliuawa kinyama sana. Mzee Magugu alimwambia msichana huyo huku akiwa anampa kikombe cha kahawa na yeye mwenyewe akiwa na cha kwake mkononi kisha akakaa. Aliuawa na nani? Rose akauliza akitamani kujua. Aliuawa na watu wabaya ambao hawakupenda kuona alichokuwa anakifanya kwa wananchi. Alikuwa ni kiongozi mwema na asiyekuwa na ubaya na mtu. Aliwapenda sana wananchi na kuwafanyia maendeleo makubwa sana, hata watu maskini na wanyonge wasiokuwa na sauti. Owen Mwamba, rais pekee alileta maendeleo makubwa sana kwenye nchi kwa muda mfupi sana wa uhai wake, lakini matajiri na watu waliokuwa wamezoea kuwaonea wanyonge ili kujitajirisha hawakumpenda kabisa. Walimchukia na wakapanga njama za kumuua wakati huo, na ni kweli kabisa walifanikiwa hilo. Waliukatisha uhai wake mapema sana akiwa ni kijana, na mkewe Rebecca alikuwa mjamzito na ujauzito aliokuwa nao ndio ukazaliwa wewe sasa hivi. Unamfahamu mamangu? Ndio, naifahamu familia yako yote, kila mtu kwa namfahamu. Namfahamu aliyeongoza mpango wa mauaji wa hayati baba yako Mwamba ni nani? Ni rais wa sasa hivi aliyeko madarakani ambaye alikuwa makamu wake wa rais wakati huo. Ndiye ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa akimsaliti kwa sababu alikuwa anahitaji kuwa rais kamili, na ndiye amekuwa mpaka sasa hivi, na hata siku moja hatarajii kuacha madaraka yake na kuachia nchi, basi atawaachia watoto wake tu. Mmoja wapo na si mwingine ni Andrea yule mkubwa. Rais wa sasa hivi ndiye aliyemuua babangu aliyewahi kuwa rais. Ndio, na ndiye kufanya uishi maisha ya porini wakati ulistahili kuishi Ikulu Rose. Hiyo alama mkononi alikuweka mama yako mkononi kwa kukubandika bangili ya chuma ya moto, ili kama angenusurika kwenye ile ajali ya helikopta basi akutafute na akufahamu wakati wowote ule, hata kama miaka mingi ingepita, lakini kwa bahati mbaya hakupona. Alipoteza maisha kwenye ajali ile, ila wewe ulipona kwa kutelemshwa kutoka angani mpaka chini msituni kwa parachute. Mzee Magugu aliongea. Rose alijaa na masikitiko mengi sana. Akasimama akasogea dirishani akatafakari aliyosimuliwa na mzee huyo huku akiwa anatizama mkononi, akaangalia ile alama ya duara mkononi mwake, kisha alimgeukia tena mzee Magugu. Wewe nani unaniambia yote? Alimuuliza mzee huyo ambaye alitabasamu bila kujibu chochote kile. Akaingia chumbani na baada ya dakika moja akatoka na picha kadhaa mkononi akampa msichana huyo ambaye aliziangalia akamwona mzee huyo wakati huo akiwa na umri wa miaka kama 40 hivi na kitu, akiwa amevalia mavazi ya kiaskari na kofia, akiwa yuko nyuma ya mtu ambaye Rose hakumfahamu kwa kuwa hajawahi kumuona. Huyu mbele ndio babako hayati Rais Owen Mwamba, na huyu nyuma mwenye mavazi ya kiaskari nadhani umeshamfahamu ndiye mimi hapa. Nilikuwa mlinzi wake mkuu wakati huo. Hizi hapa ni picha nyingine. Mzee Magugu, jenerali wa zamani na aliyekuwa mlinzi ni bodyguard mkuu wa Rais hayati Owen Mwamba, alimpa Rose picha zingine za utambulisho ambazo msichana huyo alizitazama kwa umakini mkubwa huku machozi yakianza kumtiririka machoni. Alipoona sura babake mzazi na sio babake tu. Picha nyingine alimuona mamake na ndio iliyomliza zaidi, na picha moja akiona kichanga cha siku moja hivi kikiwa kimeungua kwenye mkono wa kulia kimejichora duara jeusi hivi, na ndipo alipokuwa ametazama mkononi na kuamini kwamba kweli kabisa ni yeye. Rose alichuchumaa huku akilia mpaka Rosena aliyekuwa anapitiwa na usingizi kwenye kocha akaamka kutoka usingizini na kumkimbilia. Unalia nini? Wewe mzee, umemfanya nini dadangu? Alimkaribia mzee huyo akiwa hajui kilichojiri. Wala sijamfanya kitu kibaya chochote kile. Ila dada yako leo hatimaye amejitambua ni nani na wapi alipotokea. Mzee Magugu alimjibu msichana huyo ambaye alianza kumbembeleza Rose. Baba na mamangu hawapa Rosena, hawapa. Alimuonyesha picha msichana huyo huku akiendelea kulia machozi yakimtiririka kama maji machoni. Rose, hauna haja ya kulia, ila kuna jambo moja ukilifanya basi utakuwa umeilipia damu ya wazazi wako na hata huko walipo watafurahia sana. Unajua ni jambo gani hilo? Jambo gani niambie, nitalifanya. Aliongea kwa kuki ya kilio. Ni moja tu, lipa kisasi cha damu ya babako kwa mtu mmoja tu. Rais Andreas Gama, mhusika mkuu wa kifo cha babako. Nitalipa kisasi, damu ya babangu lazima italipiwa tu, lazima. Rose akaongea kwa anajifuta machozi machoni na kusimama. Usiku huo huo Jafari bado alikuwa na yule msichana mrembo aliyekuwa amejitambulisha kwa jina la Queen ambaye alikutana naye usiku huo huo na kujikuta mapenzini. Alimtizama sana baada ya kusikia akiongea maongezi yasiyo ya kawaida na watu ambao hakuwafahamu. Unazungumza na nani? Hujanijibu swali langu bado. Hamna, mama tu alikuwa ananipigia simu sasa nikawa namwambia kwa mamako ndo aje kunichukua. Yeye na nani? Unanifanya mtu mdogo si eti? Hapana, sina maana hiyo, na ipo hivi ni kwamba tu ni kabla msichana hajamaliza sentensi yake mlango ulipigwa mateke kwa miguu ya wanaume, na kwa kuwa ulikuwa umerudishiwa tu bila kufungwa kwa hakika ukafunguka huku kitasa kikiharibika kabisa. Wakaingia wanaume watatu wenye bunduki mikononi. Jafari haraka sana kama amemwahi yule msichana na kumkaba shingoni, akimwekea mkasi kama silaha akitishia kumtoboa. Mwache huyo msichana, akamrishwa huku akiwa ameonyeshwa bunduki. Mkijaribu kufanya chochote kile nitamtoboa huyo msichana shingoni na mwaga damu hapa hapa, aliwajibu. Jafari mpenzi, unaniumiza, mimi siwajui hao watu. Mrembo akalalamika huku macho yakimtoka. Alipumua kwa shida sana huku ncha ya mkasi ikiwa iko imegusa nyama ya shingo yake. Tulia wewe, unaweza kama ni mtoto mdogo. Nina akili zangu timamu, alijibu. Wale wanaume watatu waliokuwa wamejifunga vitambaa usoni wakatazamana kwanza, na kabla ya kufanya jambo lolote lile simu ya mmojawapo ambaye ndiye kiongozi iliita akapokea. Robos, mmempata huyo kijana? Aliulizwa kutoka upande wa pili wa simu. Ndio, tumemwona lakini bado hatujamtia mikononi. Sawa, hakikisheni kwamba mnamnasa akiwa mzima, msimuumize pote pale wala kumwangamiza. Sawa boss, alijibu na simu ikawa imekatwa. Ni nani huyo ambaye amewapa kazi, niambieni? Jafari akauliza kwa hasira sana. Hupaswi kumjua. Mwache huyo msichana. Siwezi kumwacha labda mzishie silaha zenu chini na mziweke chini na kunipisha njia. Ananiumiza, fanyeni ninavyotaka. Mrembo huyo alilalamika akiwa anazungumza kwa tabu sana. Mmoja kaonesha wenzake ishara, wakashusha bunduki zao chini taratibu na kumpisha Jafari kama alivyokuwa ametaka. Akapita akiwa na msichana huyo bado mikononi mwake mpaka mlangoni, akamsukuma na kuwatupia huko ndani. Kisha alitoka mbio mbio na kulifuata gari lake. Hawakumwacha, waliokota bunduki zao na kuanza kumfukuza kijana huyo ambaye aliwahi kuibuka kidedea na kuchukua medali ya shaba kwenye mashindano ya riadha wakati akisoma elimu ya upili sekondari kwenye shule moja hivi nchini Italia alipokuwa anaishi na mama yake. Msijaribu kupiga risasi, tunamtaka akiwa hai. Kiongozi wao aliwazuia wenzake huku yule msichana akamebaki ndani na kohoa tu na kugulia maumivu kwenye paji la uso wake baada ya kusukuma na kujigonga kwenye stuli ya kioo iliyokuwa imemchana kidogo na kumtoa damu. Jafari aliwahi gari la rafiki yake aliongoja nalo na kuingia, kisha akamewasha akiwa amejifunga shuka kiunoni na kuliondoa kwa kasi kweli kweli. Wanaume hao watatu nao wakawa wameingia kwenye gari lilokuwa wamekuja nalo na kuliwasha, wakiliondoa kwa kasi ya upepo wa kisulisuli huku wakirusha risasi kuelekea matairi ya gari la Jafari ambalo liliwacha mbali kutokana na uwezo mkubwa wa kijana huyo kwenye kuendesha magari. Aliwacha mita nyingi nyuma akishindwa hata kumpata. Baada ya siku mbili kupita, kuna kucha mapema asubuhi, Bi Diana mama wa Karosi alifuata mlango wa chumba cha kijana wake huyo wa mwisho taratibu. Karosi alibisha mlango. Ingia mama, alijibiwa na Andrea ambaye alikuwepo chumbani humo kwa mdogo wake. Akaingia na kumkuta kaka mtu akiwa anaweka vizuri suti aliyokuwa amevaa mdogo wake. Wote wawili wakiwa wamevaa suti nzuri za kufanana na za bei mbaya kweli kweli, tayari kwa maandalizi ya ibada ya harusi ambayo itafanyika hapo hapo kwenye viunga vya makazi yao hapo Ikulu. Wow, umependeza sana Karosi, mama alimsifia. Asante mama. Natamani kumuona bi harusi wako yani. Yaani sio hata amefananaje leo jamani. Ui. Bi Diana aliongea huku akiwa amejawa na furaha kweli kweli. Mama, hebu tupishe kwanza basi na wewe, hatujamaliza. Andrea akamjibu mama yake huku akiwa anaweka vizuri kola ya shati la Karosi. Na wewe nini bwana? Namsifia tu kidogo mdogo wako. Haya, endeleeni maana nimeshakuwa msumbufu ka. Bi Diana aligeuka na kutoka chumbani mwake akiwaacha watoto wake hao wawili. Na mimi leo hautafanya tukio lolote la ajabu Karosi. Maana kwenye matukio muhimu unapenda sana kusababisha matatizo. Kumbuka hili sio tukio la mtu mwingine ila ni lako mwenyewe. Usije kusababisha maafa. Safari sitokusamehe. Andrea alimwonya mdogo wake. Hakuna kitakachotokea kaka. Karosi alijibu na kuendelea na ukimya wake tu kama awali. Tabasamu halikuonekanika kwenye uso wake, lakini hakuwa na cha kufanya. Tukio la kufunga ndoa na msichana wa Ivone lilikuwa mbele yake masaa machache yajayo. Simu ya Andrea iliita na kupokea na akatoka chumbani humo kwenda kuongea na kwa faragha. Karosi akisogelea kioo cha kabati lake kubwa la nguo na kujitazama kwa ukaribu. Ninaoa Rose. Sijui kwa nini sina furaha na hii ndoa, ila nesi ni kwa sababu yako. Leo naoa, lakini sijui nitahimili vipi siku nitakayokuwa nimesikia na wewe unaolewa. Sitojisamehe, hakika sitojisamehe. Aliongea na kushusha pumzi. Andrea alitoka chumbani kwa Karosi akajibanza kwenye kona kumsikiliza alikuwa amempigia simu. Kijana, sauti nzito ya kiume iliongea upande wa pili wa simu.
Una shida gani? Kwa nini umeshindwa kuniletea mwanangu na mamake kama tulivyokubaliana? Zoezi likwenda kama lilivyopangwa, lakini litafanyika wakati mwingine. Mtoto wako na mama yake wote wawili utawapata tu, usijali. Tafadhali, kuna tukio muhimu sana la ndoa ndugu yangu, usinisumbue wakati huu. Sawa, lakini kazi hiyo kama haijafanyika basi nitawaadhibu wewe na mamako wote wawili kwa kutonifanyia mlichoniahidi. Hauna haja kunitisha kwa lolote lile, na siku nikikutia katika mikono yangu utajuta kuzaliwa. Andrea aliongea kwa hasira na kukata simu kutoka Jenerali Chugu. Bidiana baada ya kufukuza chumbani kwa Carlos aliongoza moja kwa moja mpaka chumbani kwa Yvonne na kuingia bila hata kubisha hodi kwa sababu ni mwanamke. Alimkuta msichana akiwa amevaa shela kubwa jeupe na la gharama sana, huku akiwa amepambwa na kupambika, akiendelea kupambwa na wapambaji watatu mahili kwenye sekta hiyo waliokuwa wamelipwa kwa ajili ya kazi hiyo, ambao walisaidiana kuhakikisha kwamba bibi harusi huyo anapendeza, huku pembeni akisimamiwa na mke wa Andrea, Lydia, na mama yake Waziri Mkuu Bi Sekela hakuwa mbali. Wow, malikia wa mtoto wangu. Mama wa Yvonne alisimama. Umependeza sana sana kama malaika. Asante sana mama, saa chache zijazo ninaenda kuwa mkwe wako rasmi. Karibu katika familia yetu. Utakwenda kuitwa Waivone kama kuanzia sasa. Bidiana alimwambia huku akiwa anatizamana kwa tabasamu. Ndani ya makazi ya Rais Ikulu kulipendeza sana zaidi ya sana eti. Kulipambwa nje ndani. Bustani kubwa ya jumba hilo mithili ya hekalu la kifalme ilipambwa kwa kila aina ya mapambo, huku wageni waalikwa wakiingia kwenye makazi hayo ambayo yangetumika kama eneo la ibada la kuwafungisha ndoa Carlos na msichana Yvonne, na baadaye wangeelekea kwenye hoteli kubwa na ya Montana yenye ufahari wa hadhi ya nyota 5 ambayo ndio hoteli ya kwanza kwa uzuri na ukubwa nchi nzima kwa ajili ya sherehe za usiku. Wafanyakazi walihangaika huku wengine wao wakiwa ni wanausalama na wanausalama wenyewe waliokuwa waziwazi walikuwa na kazi ya kupokea wageni waliokuwa wamepewa mwaliko maalum kutoka Ikulu, wakiwemo mawaziri, mabalozi, wawakilishi kutoka nchi zao, matajiri waliokuwa wamebaki ambao ni marafiki wa Rais Gama, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa mashirika ya kiserikali na binafsi ya ndani na nje ya nchi. Wengine kuja wenyewe na wengine kuja na familia zao. Watu wengi wenye hadhi na heshima ya kuingia Ikulu ndio waliokuwa wamealikwa kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo kubwa la harusi ya mtoto wa Rais Carlos pamoja na Waivone, binti wa waziri mkuu. Mlango ulifunguliwa na Lea ameingia, akamtazama mdogo wake ambaye alikuwa amebaki mwenyewe chumbani. Unaweza kutabasamu kidogo? Alimuuliza. Sijisikii kutabasamu. Lakini leo ni siku yako nzuri sana, kuna wageni wengi sana bustani ambao wanakusubiri. Umepata mke mzuri na mrembo, msomi na mwenye hadhi sana, binti wa waziri mkuu na rafiki yako wa muda mrefu sana. Upe nini tena kijana? Andrea alimpiga piga begani. Carlos ikabidi atabasamu kidogo ili kumfurahisha kaka yake, ingawa tabasamu lenyewe halikutoka moyoni. Na muda huo huo mlango ulifunguliwa, Adela akawachukulia Carlos na kaka Andrea. Askofu ameshafika kwa ajili ya ibada ya ndoa, mnatakiwa bustanini. Sawa, haina shida kabisa, nakuja na bwana harusi. Andrea alimjibu, Adela akawaacha. Tunaweza kwenda? Carlos akamuuliza kaka yake. Bila shaka bwana harusi. Andrea akamjibu huku nao akiwa anatoka chumbani humo, na wakati wanatembea kuelekea nje ya bustanini, simu ya Andrea iliita tena. Akaenda pembeni kuipokea na kumwacha kijana huyo amesimama peke yake, na Jafari akampita bila kumsemesha. Jafari alimuita. Sema. Aligeuka na kumtizama. Kuna jambo nilikukosea? Huzungumzi neno lolote na mimi? Asio na wewe tu Carlos. Sizungumzi na ninyi nyote na mnajua ni kwa nini sizungumzi chochote kile. Ubaya mlionifanyia msanii kama nilivyosahau. Najua jinsi mlivyokuwa mmetuma watu kuja kuniteka wanipeleke sehemu kusipojulikana, sijui kwa waasi gani huko. Waka sipendi unafiki kabisa mimi. Siku njema. Jafari akaongea akimjibu na kuendelea na safari yake akimwacha Carlos akitikisa kichwa kwa masikitiko. Na muda huo mama yake alipita huku akiwa anaongea na simu. Bilioni 6 hakikisha zimetumwa kwenye akaunti ya nyumbani kwangu sasa hivi kwa ajili ya harusi ya mwanangu. Achana na zile bilioni 2 zimeshatumika kwa mambo ya hapa hapa nyumbani kwangu, tumeelewana? Alitoa maagizo. Sawa mama, ndani ya dakika 20 tu zitatumwa na mwaziri mkuu wa serikali hizo pesa bila shaka. Mtu alijibu upande wa pili wa simu. Bidiana akakata na kukutana na macho makali kutoka kijana wake Carlos. Mama, Carlos, mbona umesimama hapa na wakati askofu mkuu ameshafika? Shilingi ngapi inayotumika kwa ajili ya harusi yangu leo? Bilioni 8 tu mwanangu. Bilioni 1, 2, 3 mpaka 8 mama. Zote kwa ajili ya harusi yangu tu au kuna miradi mingine ambayo haijaorodheshwa? Ndio, tena hizo ni ndogo. Ilitakiwa tutumie kama bilioni 11 hivi na change. Haiwezekani. Haiwezekani katumika pesa nyingi namna hivyo kwa ajili ya tukio tu la siku moja. Punguzeni hizo pesa. Hata bilioni isifike. Kuna mambo mengi sana kwenye nchi hayajakaa sawa, miradi mingi sana imezorota.
Hospitali hakuna dawa za kutosha, maji yanasuasua na kelele. Karosi, umekuwa mwanasiasa siku hizi ndio? Mbona nafasi ya uwaziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa aliyokupa babako umeikataa? Kama ungetaka kuwa mwanasiasa basi ungekubali uwaziri uliokuwa umepewa. Kila kitu wewe ni kupinga tu, pinga tu. Wewe ni mtoto wa rais na sio mtoto wa mtu kutoka wapi sijui huko. Kuna viongozi wa serikali, kuna mabalozi, kuna matajiri, kuna watu wengi sana wenye sifa zao wanakuja hapa leo. Unataka iwe ni sherehe aina gani ya kutumia milioni 100 sijui eti si 200? Hiyo ni harusi ya kituko. Mamake alimuuliza kwa ukali sana. Bado ni pesa nyingi sana mama. Ndio bilioni 8. Tena sio 8 tu. Sasa zitaongezeka na zitakuwa 10 kwa sababu kuna zawadi kubwa sana niliyokuandalia kama familia, wewe na mke wako mtarajiwa. Toto gani lenye akili za kimaskini kama wewe? Hebu nipishe huko. Mamake alimpita na kuendelea na safari yake. Andrea akamtizama kwa kitikisa kichwa kwa masikitiko. Ya kijana vipi, mbona umeganda tu hapo kama sanamu, twenzetu huku. Kaka Andrea alimshika mkono na kuondoka naye kuelekea bustanini. Wageni wote walikuwa wakiwa wameshafika, wamekaa kwenye viti vyao wakisubiri ibada hiyo ya ndoa ianze. Dakika chache zijazo wakishuka chini kumsubiri bibi harusi, na muda huo wa Yvonne alitoka kwenye mlango mwingine akiwa na msimamizi wake Lydia, mke wa Andrea, pamoja na mama yake nyuma. Watu wote wakasimama kwenye viti vyao na wakampigia makofi, huku Carlos akiinua macho yake kumtazama msichana huyo. Hatimaye unakuwa mume wa mtu. Tabasamu Carlos kabla sija kuzibua kofi. Andrea alimwambia. Ni kweli nitakuwa mume wa mtu, lakini sio mume wa ninayempenda kaka. Moyo wangu ni mtupu kwa Yvonne tangu siku niliyokutana na Rose. Carlos akamjibu kakake moyo moyo. Hakuna wa kututenganisha tena mimi na wewe Carlos. Leo tunafunga pingu za maisha. Natumaini yule kinyago anafuatilia kwa sasa hivi kwa umakini sana tukio hilo kwa aliko. Yvonne aliongea kimoyomoyo wakati akishuka kwenye ngazi ya jumba hilo la kifahari kwa mwendo wa taratibu. Shera lake refu zuri na jeupe lilikuwa linaburuzika kama tausi na kushikwa nyuma na msimamizi wake Lydia. Tukio la harusi likirushwa mubashara live na vyombo vyote vya habari vikiongozwa na televisheni kuu ya taifa. Tajiri Jigija alishindwa kuvumilia kutazama kinachoendelea kwenye televisheni kubwa ukutani. Ndoa ya Carlos na Yvonne ikifungwa, akikumbuka kuhusu marehemu mtoto wake Agustina kumtarajia kufunga ndoa na kumwoa Dera, binti wa Rais Gama, kabla mambo hayajaharibika. Zima televisheni. Sihitaji kuona furaha hiyo familia mimi. Alimwambia Jenerali Chugwa ambaye alikuwa naye kwenye sebule kubwa. Endelea kuangalia tu Jigija. Hii furaha haitokamilika kama unavyodhani. Kuna jambo kubwa sana ambalo nimeliandaa la kuharibu furaha yao. Jambo gani? Wait and see, akimaanisha kwamba subiri na uone. Alimjibu kwa ananyanyua glasi ya pombe kali na kuinywa taratibu. Mwanamama Minata, mama wa kijana Jafari, naye wakati huo aliingia kwenye makazi ya Rais Ikulu akiwa ndani ya gari lake la kifahari tayari kushuhudia harusi ya kijana Carlos na Yvonne. Alishuka kwenye gari lililokuwa limechukuliwa na wanausalama na kwenda kuwekwa kwenye maegesho maalum. Ukiwa ni utaratibu maalum ulikuwa umewekwa, ikiwa ni mara yake ya kwanza kuingia Ikulu. Oh, hatimaye kwa mara ya kwanza nimeikanyaga Ikulu mahali panapomstahili mwanangu Jafari. Siku moja atakuwa ndiye mmiliki wa haya yote humu na nchi nzima itakuwa chini yake nikiwa mimi mama yake. Aliongea mwenyewe kwa kitabasamu akiwa amefuatana na msaidizi wake maalum. Yule mwanamke amefuata nini humu ndani na ni nani aliyemwalika? Bidiana alikuwa ni wa kwanza kumuona mwanamke huyo akiwa amesimama na binti yake Adela. Ni nani kwani mama? Mama yake na Jafari, Aminata. Alimjibu binti yake na kushuka akimfuata mwanamke mwenzake haraka haraka kule kule chini. Bi Aminata akiwa hana hili wala lile alishangaa mtu akiwa amesimama mbele yake akiwa amejawa na hasira kutoka tazamana uso kwa uso, macho kwa macho. Habari yako Diana? Akamuuliza kwa kitabasamu. Unafanya nini nyumbani kwangu? Ni nani aliyekualika? Kadi yangu hapa, imeandikwa mwaliko kwako kutoka Ikulu. Ndugu Bi Aminata, unakaribishwa katika tukio kubwa la kufunga ndoa ya kijana wetu Carlos na binti wa Yvonne kwenye makazi ya Ikulu. Unaruhusiwa kuja wewe na watu wako maalumu watatu utakaowachagua kutoka Ikulu. Alimsomea kadi hiyo huku akimpa. Bi Diana alishika na kuichana chana vipande vipande kisha akavitupa. Sijasema unipe uchafu wako. Nauliza tena kwa mara nyingine kabla sijakutoa humu ndani, ni nani aliyekualika humu ndani? Midomo ya Bi Diana ilimtetemeka kwa hasira. Oh, nilisahau, kumbe swali ndo hilo. Aliyealika ni mume wetu Bwana Andreas Gama. Unasemaje malaya? Mume wa nani? Bi Diana alikasirishwa maradufu na jibu hilo la mwisho, akamsogelea akitaka kumsukuma mwanamke mwenzake huyo, mama wa Jafari, lakini mtu aliingilia katikati akasimama mbele kuzuia kinachotaka kutokea. Hakuwa mwingine ila ni Jafari aliyekuwa amemkinga mamake asiguswe. Don't dare touch my mother, Kumaanisha kwamba usisubutu kamwe kumgusa mamangu. Kijana huyo alimuonya Bi Diana huku akiwa amemnyoshea kidole, wakitazamana kwa macho makali sana. Upande mwingine Rais Gama mwenyewe alikuwa bado yupo ofisini kwake akiandika andika kwenye karatasi mambo ambayo alikuwa ni siri yake. Mlango uligongwa, akificha karatasi hiyo kwenye drawer na kufunga kwa funguo. Karibu, alijibu. Jenerali Mbasha aliingia na kupiga saluti mbele yake. Mheshimiwa Rais, ibada ya ndoa inataka kuanza na unasubiriwa wetu. Oh, sawa, nakuja. Ila waambie tu watu waanze, nitakapopakuta hapo hapo ndipo nitakapoanzia. Tangulia. Utaweza kuja mwenyewe? Ndio, nitaweza bila shaka. Sawa Mheshimiwa Rais. Alipiga saluti tena na kugeuka akatoka kwa mwendo wa ukakamavu, akimwacha Rais Gama ofisini ambaye alitoa tena karatasi hiyo na kuisaini kisha kairudisha na kuinuka ili aondoke, na wakati huo simu ya mezani iliita. Akatazama na kutaka kuipokea lakini akasita na kuendelea kuondoka. Ilitambaki kata na kuanza kuita tena kwa mara nyingine. Aligaili kutoka na kurudi akaifuata, akaipokea na kuweka sikioni. Andreas Gama, Mheshimiwa Rais. Wewe mchenzi, ni nani aliyekuruhusu kupiga simu yangu moja kwa moja? Namba ya Ikulu ninayo, kwa nini sikupigia simu? Basi itakuwa ni mara yako ya mwisho kabisa wewe kutumia namba hii na kata na hapana, usikate mheshimiwa. Kuna jambo la msingi sana la muhimu ambalo nataka kuzungumza nawe wakati huu. Una jambo la maana la kuniambia Chugu? Lipo. Labda ungenisikiliza kwanza kabla ya kukata. Zungumza. Kwanza nikupongeze kwa harusi ya kijana wako Carlos leo, na jambo la pili kuna mzigo wako ambao nimekutumia kwenye simu binafsi. Asante kwa kusikiliza, ila ingependeza kama ungeweza kufungua mzigo huo baada ya harusi ya kijana wako, maana una jambo nyeti kidogo. Jenerali Chugu aliongea na kukata simu. Pumbavu sana. Mzigo gani huo na kwa nini anataka ni ufungue baada ya harusi? Rais alijiuliza na kushawishika kuufungua mzigo huo aliokuwa ameambiwa. Akaitoa simu yake binafsi na kukutana na ujumbe kwa njia ya mtandao wa WhatsApp na kuufungua. Rais Gama macho alimtoka na kuamini alichokisikia. Aliyasikia mazungumzo kati ya mkewe Diana na Jenerali Chugu, mazungumzo kwa njia ya simu. Sasa ni muda wa bwana na bibi harusi kuvishana pete za ndoa na kula kiapo cha umilele kati ya wawili. Naomba msogeleane kwa ajili ya tendo hili takatifu na la kukumbukwa vizazi na vizazi litakalofanyika kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Askofu mkuu aliongea kwenye kipaza sauti akiwa ameshika kitabu maalum cha kuongoza ibada ya ndoa. Karosi alimsogelea Yvonne na msichana huyo naye akamsogelea Karosi, wakaribiana. Huna ujanja Karosi, kuanzia leo mimi ni wako mpaka milele. Yvonne aliongea kimoyomoyo huku akiwa na tabasamu usoni. Karosi, inakupasa kukubaliana na ukweli kwamba wewe unakwenda kwa mume wa Yvonne kuanzia sasa hivi, mengine yasahau. Karosi alijisemea kimoyomoyo huku akiwa anashusha pumzi. Karosi, toa pete yako ya ndoa sasa umvalishe mke wako kama ishara ya agano lenu takatifu la ndoa, na kabla ya kumvalisha utainua juu ili tuibariki. Aliambiwa Andrea mbali kwa nyuma yake kama mkabidhi kisanduku kidogo. Karosi kama kifungua na kutoa pete ya dhahabu ambayo alinyosha juu, watu wote wakasimama na kupiga makofi. Baba yuko wapi? Andrea alimuuliza Adela kwa kumnongoneza, aliyekuwa nyuma yake ameshika watoto maalumu wasimamizi wa maharusi. Alikwenda kuitwa sasa, sijui kwa nini mpaka sasa hivi hajaja. Anapaswa awepo, hebu nenda kamuite. Maharusi wanakaribia kuvishana pete naye hajatoka mpaka sasa hivi. Ngoja nimwambie mama. Adela alijibu na kuondoka haraka haraka. Sasa Karosi, unaweza kumvalisha pete bibi harusi wa Yvonne kama ishara ya kuweka agano lenu takatifu la ndoa. Watu wote tusimame na wakati tukilishuhudia hili swala. Askofu kaongea, watu wote wakawa wamesimama taratibu kulishuhudia tendo hilo ambalo ndio ishara ya kufungwa kwa ndoa hiyo. Kwaheri Karosi. Hatimaye tutajiruhusu tuwe pamoja mimi na wewe. Na ubaya ni kwamba baba yako ndiye adui mkubwa wa maisha yangu, na nipo humu kwa ajili ya kulipiza kisasi. Rose aliyekuwa ni mmoja kati ya wageni waalikwa aliongea kimoyomoyo kwa kisimama kiunyonge na kushuhudia tendo hilo la Karosi kumvisha pete wa Yvonne. Msikilizaji, kilichoendelea kutokea hapo basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa simulizi yetu nzuri iitwayo Baba Yako Alikuwa Rais. Mtunzi akiwa ni Elia Ngwaje na simuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Tupo pamoja katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea ndani ya mwendelezo wa simulizi yetu itamu kweli kweli. Baba Yako Alikuwa Rais. Ndani ya SMix hapo iko tayari, au WhatsApp 0677062012. Kama unatumia iPhone tucheke hapo uweze kupata maelekezo jinsi ya kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Bye bye.